Taarifa njema ni kwa klabu ya Young Africans. Nimepata taarifa njema sana kutokea pale nchini Ivory Coast, na kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka Ivory Coast ni kwamba Yanga wameanza mchakato wa kumtafuta mshambuliaji wa kati na wameanza mazungumzo na mshambuliaji mmoja anaitwa Stefan Bed. Na Stefan Bed msimu uliopita ameitumikia klabu ya San Pedro FC, klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast, na msimu uliopita alimaliza msimu akiwa amefunga magoli 15. Ni mshambuliaji ambaye alikuwa mfungaji bora by the way kwenye ligi, kwa sababu hakuna mshambuliaji mwingine ambaye alizidi magoli 15. Alikuwa yeye ambaye alishinda magoli 10, alifunga magoli 15, lakini na Abdoulaye Kante ambaye Abdoulaye Kante yeye ni bwana mdogo ana miaka 19 of course, na sasa hivi ameenda Ulaya. Lakini huyu ambaye tunamzungumza Stefan Bed ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans mwishoni mwa msimu huu, alifunga magoli 15 akiwa na San Pedro, lakini ni mchezaji ambaye kidogo umri umekwenda, ana miaka, amezaliwa mwaka 1995, manake almost sasa hivi mpaka ni miaka mingapi? Miaka kama 30 fulani hivi au 30 kasoro. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kidogo umri wake umeenda, lakini ni mshambuliaji mzuri. Ukiwa umefunga magoli 15 kwenye ligi kama Ivory Coast, maana yake una uwezo wa kufunga magoli mengi pia nje ya ligi ya Ivory Coast. So far hata na ukiangalia kwa wachezaji ambao wametoka Ivory Coast kuja kwenye ligi ya Tanzania, asilimia kubwa by the way wamefanya vizuri so far, wengi wamefanya vizuri. Unaona mtu mfano mtu kama Jean Charles, umeona msimu wake wa kwanza na alivyokula hivyo, msimu wake ambao amefanya vizuri Ivory Coast alifunga magoli 12 na assist kadhaa hivi, assist 9 by the way. Amekuja kujiunga na klabu ya Simba, unaona mpaka sasa hivi amefunga mabao 12, ana assist 7. Kwa amekuwa na mwendelezo mzuri. Hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo mazingira ya ligi yetu na Ivory Coast hayajapishana sana, kiasi kwamba ukisajili mshambuliaji kule ukamleta ni rahisi, au mchezaji yoyote, sio tu mshambuliaji, yani mchezaji yoyote ukamleta ni rahisi kufanya vizuri. Lakini ukiangalia hata mtu kama Stefan Aziz Ki amekuja msimu akiwa MVP, alipokuja kwenye ligi ya Tanzania msimu wake wa kwanza alifunga zaidi ya mabao 10 au alihusika kwenye zaidi ya mabao 10 kwa maana ya mabao ya kufunga pamoja na assist. Lakini msimu wake wa pili ndo alikuwa top scorer wa ligi kuu. Azizi amekuwa kwenye kiwango bora pia msimu huu ukitazama ana magoli 7 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo bado ligi haijamalizika, ina maana kuna uwezekano akamaliza msimu akiwa hata na zaidi ya magoli 10. Manake kwenye eneo la viungo washambuliaji ambao wametoka Ivory Coast kuja Tanzania wengi pia wamefanya vizuri. Muone mtu kama Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana tangu amejiunga na klabu ya Young Africans akitokea ASEC Mimosas. Mtazame mtu kama Yao Kouassi Attohoula, moja ya mabeki wa kulia wazuri sana. Ukimtoa Shomari Kapombe kwa ubora, anayefuata ni Yao Kouassi Attohoula kwa ubora. Kwa hiyo ni mlinzi wa kulia ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana na ameonyesha quality yake, na huyu ni mchezaji pia mwingine ambaye ametoka kwenye ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi ya Ivory Coast ambao wamecheza kwenye klabu ya Young Africans, hakuna mchezaji ambaye amefanya vibaya. Tafsiri yake ni kwamba hata Stefan Bedi pia akija kuna uwezekano mkubwa akafanya vizuri. Of course miaka 30 kwenye ligi yetu ni umri ambao bado mchezaji ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Manake ana hata miaka mitatu minne mbele ya kuendelea kucheza. Tumecheza tena, ligi yetu imekuwa na watu kama kina Meddie Kagere amecheza akiwa na zaidi ya miaka 34 hapa. Kwa hiyo hata yeye Stefan Bedi ana uwezo wa kuja na akafanya vizuri kwa sababu ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana wenye uwezo mzuri wa kufunga. Ili Yanga walikuwa wanataka kumchukua Abdoulaye Kamara Kante, Abdoulaye Kante ambaye pia na alifunga magoli 15 msimu uliopita, lakini yeye bwana mdogo ana miaka 19 tayari alikuwa alishauzwa kwenda Ulaya muda mrefu pale pale. Yani wakati msimu uliopita anacheza pale pale Ivory Coast alikuwa anacheza kwa ajili ya ili akamilishe miaka 19. Akikamilisha miaka 19 kwa sheria za FIFA ndo anaruhusiwa kwenda kucheza nje sasa, kwenda kusajiliwa moja kwa moja, na ndio kitu ambacho anakisubiri. So far alifanya vizuri, lakini kwa Stefan Bedi pia alifunga mabao 15 na akiwa anacheza kwenye klabu ndogo sana ya San Pedro. Hii sio klabu kubwa pale Ivory Coast, yani sio timu kama kina Stella Abidjan, sio timu kama ASEC Mimosas, yani au African wale, yani Club Africain sio kama hizo, yani ni timu ya kawaida mno. Kwa hiyo kwa mchezaji kufunga magoli 15 kwenye timu ya aina hiyo ni takwimu bora sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuja kuwasaidia sana Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji. Na of course ukitazama Yanga tangu ameondoka Fiston Kalala Mayele hawajapata mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukava vizuri lile eneo na kuonesha kiwango bora. Na sasa hivi ukitazama kwa performance yake, namna ambavyo anacheza, naamini kwamba ana uwezo mzuri wa kuja, ana uwezo mkubwa wa kuja kuisaidia Young Africans. Na ukitazama moja ya changamoto ambazo Yanga wanazo kwenye kikosi ni pamoja na kwenye eneo la ushambuliaji.
Wana timu nzuri lakini wanakosa washambuliaji wenye uwezo mzuri wa kufunga mabao. So far kama watampata Stephen Bed atakuwa na uwezo wa kuwasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Huyu ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana, mimi nawahakikishieni hili. Yaani na tayari Yanga wameanza naye mazungumzo. Kwa hiyo kama watafikia makubaliano na atajiunga na klabu ya Young Africans, naamini kwamba atakuja kuwasaidia sana. Yes, wala sitoshangaa akiwa pia mfungaji bora, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini pia Yanga ni miongoni mwa timu ambazo nafasi zao nyingi ambazo wanatengeneza hazitumiki ipasavyo. So kwa Stephen Bedi akija kwenye kikosi cha Yanga atakuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi, kwa sababu anakuja kucheza kwenye timu ambayo wachezaji wake wengi wana uwezo mkubwa sana. So ni swala tu la muda, tusubiri tuone atakuja kuofa kitu gani kama usajili wake utakamilika. Lakini mimi nawahakikishia kama Yanga watafanikiwa kumpata Stephen Bed, watakuwa wamepata mshambuliaji bora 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 sana. Ni one of the best striker. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Engineer ataweza kuonesha makali yake kwenye hilo, lakini ni miongoni mwa washambuliaji bora sana ambao kama Yanga itawapata basi itanufaika nao moja kwa moja. Tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea, lakini naamini kwamba usajili huu utakamilika.